Thank you very much.
Vyama vya siasa vimepata afueni baada ya tume ya IEBC kuongeza muda wa kufanya chaguzi za mchujo kwa siku 95 zaidi. Hivyo basi vyama vya siasa vina siku 129 kuandaa na kufanya chaguzi za mchujo kuanzia Januari 19 mwaka 2022 na kuwasilisha orodha ya wagombea wake kwa tume ya IEBC tarehe 26 Mei mwaka 2022. Wakati huo huo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema atachapisha rasmi tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao kwenye toleo rasmi la serikali tarehe 19 Januari mwaka 2022. Mwanahabari wetu Patrick Amimo amezamia swala hilo la heka heka za uchaguzi mkuu.
IEBC inaendelea na mikakati yake ya kuandaa uchaguzi mkuu mwaka ujao tarehe 9 Agosti. Makamishna walikutana wadau kutoka vyama vyote vya siasa kujadili utaratibu wa kusajili wapiga kura wapya kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Mbali na tarehe ya kufanya chaguzi za mchujo, vyama vya siasa vilikuwa vimelalamika kuwa siku 34 zilikuwa finyu mno kuandaa chaguzi hizo na kutatua migogoro kabla ya kuwasilisha orodha ya wagombea kura kwa tume. Chebukati ametoa afueni.
Initially, in the election operation plan, we had put the date of 16th April 2022 to May 19, 2022 for carrying out these activities and ensuring the names of aspirants are with the commission, or rather the names of candidates are with the commission. Now, the commission has now changed the date for gazettement of the general election, which was initially to be done on the 14th of March 2022. We have brought it forward to 19th of January 2022, so that this gives enough time for political parties to conduct their party primaries, resolve the resolution of intra-party disputes, and submission of names of candidates after the party primaries to the Commission latest 26th of May 2022. So this now expands the timelines from 30 days to about 129 days.
Hata hivyo, Chebukati alitaka vyama kuzingatia uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu kutekelezwa kwa sheria ya jinsia moja na kuonya kwamba tume haitaidhinisha orodha ambayo itakiuka sheria hiyo.
The Commission will implement this judgment, and please prepare and ensure that when you submit your lists, 1/3 must be of one gender. At least either gender must be represented.
Msajili wa vyama vya siasa Anne Nderitu ametaka sheria kukazwa ili kuzuia tabia wanasiasa kuhamahama kutokana na songo ya kura za mchujo ili wawanie kama wagombea huru. Kulingana na katiba, mgombea huru anastahili kutokuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa siku 90 kabla tarehe ya uchaguzi mkuu.
We saw a total of about 4,500 plus independent candidates after party primaries, moving from parties to become independent. From where we sit, we think that is weakening political parties. And we think probably that window should be closed. And I think it's a discussion we have had with IEBC, so that all candidates are treated the same. So that the presentation of document for nomination and registration of candidate by IEBC should actually happen at the same time. So that if people are decided to run as independent candidate, they decide long before probably the party primaries happen.
Tume ya uchaguzi imesisitiza kwamba watumishi wa serikali wanaotaka kushiriki kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao sharti wajiuzulu kufikia tarehe 9 Februari mwakani. Tume pia imetoa ilani kwa bunge kuidhinisha marekebisho yote kwenye sheria za uchaguzi kabla kwenda likizo ndefu mwezi Disemba. Patrick Amimo, KTN News.
Na mtazamaji, tunaingia madukani muda usio kwa